Vikundi mbalimbali ambavyo vinafanya malengo yao. Kuna vikundi vya fedha, kuna vikundi vya biashara, lakini uchawi mweusi unaweza ukaingia kwenye vikundi, aidha kikundi cha kukopesha, kikundi cha biashara. Huu uchawi ukiingia ni hatari sana, na ndio maana ndani ya vikundi ili viweze kufanya kazi vizuri, lazima kiwe na muombaji hicho kikundi. Yaani ili vikundi viweze kufanya kazi vizuri, lazima kiwe na muombaji, ili kama kuna nguvu ambazo zinatumwa kwa ajili ya kukiharibu hicho kikundi, basi kile kikundi cha waombaji kitakuwa kinaharibu zile nguvu za uchawi mweusi. Kwa hiyo uchawi mweusi unaweza kuona kwamba kuna vikundi mbalimbali vinasambaratika, vinaisha. Wakati fulani si elimu, sio kwamba hawana mtaji, hapana. Uchawi mweusi ukiingia huwa unafanya kazi ya kusambaratisha vikundi na hasa kushindwa kufikia malengo. Damu ya Yesu Kristo, maombi yanaweza kusababisha watu wakafikia malengo.